Habari,
Habari, sisi ni MDs.
sisi ni MD na leo tunakwenda kuongelea swala la kujitumia message peke yako, message yourself kwenye WhatsApp. Kwanza una save namba yako. Ukisha save namba yako kwenye namba zako nyingine, unakwenda kuiangalia WhatsApp.
Message yourself kwenye WhatsApp. Kabla WhatsApp haijafanya mabadiliko, ilikuwa ukiwa umepata content au umepata kitu kwenye mtandao, lazima umtumie mtu mwingine alafu ndo uweze kukipata au ukinakili sehemu nyingine. Lakini sasa hivi WhatsApp imefanya mabadiliko mazuri, unaweza ukajitumia message mwenyewe kwenye WhatsApp. Chochote utakachokipata, kama ni kwenye group umeona kina manufaa kwako, unaweza ukakitoa kwenye group ukajitumia mwenyewe. Lazima umeona chochote kwenye mtandao ukichukue, ukiweke, ukitume kwenye WhatsApp, maana WhatsApp inapokea message ndefu na umtumie mtu mwingine. Lakini kwa sasa hivi WhatsApp imefanya mabadiliko, unaweza ukajitumia message mwenyewe. Chochote utakachopata sehemu, kama ni kwenye grupu, kwenye mtandao umekipenda, unaweza ukajitumia mwenyewe bila mtu yoyote kupata wazo lako ambalo unalo juu ya kitu fulani au kujua nini kinachoendelea kwenye mambo yako binafsi, hasa kile unachokiona kwenye mitandao au ulichokipenda kwenye grupu au sehemu fulani. Hivi WhatsApp imefanya mabadiliko mazuri.
Utaweza kufanya hivyo pale utakapokuwa umeisave namba yako. Isave namba yako kwenye simu kwanza, alafu unaenda kwenye WhatsApp pale unaisearch, itakuja pale jina lako ulilolisave, ndio unakuwa unajitumia message mwenyewe.
Sasa hivi unaweza ukajihudumia mwenyewe bila mtu kujua unataka kufanya nini kwenye mtandao wako au kuna kitu gani umekichukua unakiangalia mwenyewe bila kutoa wazo lako kwa mtu mwingine.
That's it for today. Till next time.
Bye.
See you.